Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Karibuni sana kwenye kipindi chetu hiki cha Saa ya Miujiza. Kwa majina naitwa Prophet Cyprian Masanga. Tunafungua kipindi chetu kwa ajili ya maombi. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, asante Mungu wa mbinguni na kushukuru kwa siku ya leo kwa kipindi hiki Bwana, asante ukaniongoze niseme sawasawa neno lako Bwana. Baba, mshike kila mmoja mmoja yuko mahali hapa anatazama kipindi hiki Bwana, shika ufahamu wake ukamuongoze apate kuelewa neno lako Bwana. Neno hili likapenye kwenye kila moyo wa mwanadamu anatazama kipindi hiki popote pale alipo. Ninaomba na kuamini katika jina lako Yesu Kristo. Asante Mungu kwa sababu umetenda. Asante Mungu kwa sababu umeonekana mahali hapa. Asante Mungu kwa sababu umetenda kila ambacho kimekiuma mahali hapa. Na kushukuru Mungu wa mbinguni katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Karibu kwenye kipindi chetu hiki cha Saa ya Miujiza, kipindi ambacho kinapatikana kila siku za Jumatatu, Jumatano na Ijumaa, nami Prophet Cyprian Masanga. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye channel yangu ya YouTube kama Cyprian Masanga, Facebook kama Cyprian Masanga na Instagram kama Cyprian Masanga. Lakini pia usisahau kwa namba za simu zinapita hapo kwenye TV yako, usisahau kutupigia simu kwa maombi na maombezi na ushauri, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Siku ya leo tuna somo zuri sana ambalo Mungu anakuja kusema na wewe pamoja na mimi pia. Neno ambalo linatoka kwenye kitabu chetu hiki cha Hosea, Hosea 4 mstari wa 6. Ni somo ambalo litaweza kukubariki na kufungua ufahamu wako popote pale ambapo ulikuwa unaona utata. Leo Mtakatifu ataniongoza niseme sawasawa na neno lake. Kitabu chetu cha Hosea 4 mstari wa 6, tunasoma kama na Biblia yako hapo unaweza ukafungua pia na wewe ukasoma pamoja na mimi. Somo letu tunasema tunazungumzia maarifa. Tunasema kitabu chetu Hosea 4 mstari wa 6 nasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako. Mimi nami nitawasahau watoto wako. Kadri walivyozidishwa, kwa kadri hiyo hiyo walinitenda dhambi. Nami nitageuza utukufu wao kuwa aibu. Hujulisha dhambi ya watu wangu, hujifurahisha moyo kwa uovu wao. Hata itakuwa kama walivyo watu, ndivyo itakavyokuwa kuhani. Nami nitawaadhibu kwa ajili ya njia zao na kuwalipa kwa matendo yao. Ndugu mtazamaji, kipindi chetu cha Saa ya Miujiza, somo hili linazungumzia maarifa, na asilimia kubwa ya watu wengi wameangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa ndicho chanzo au ni kitu ambacho kinaweza kikakutengeneza wewe ukajiepusha au ukatoka kwenye mambo ambayo hayampendezi Mungu. Na somo letu leo nazungumzia maarifa. Ni somo kubwa sana na somo pana sana, lakini kwa kadiri Roho Mtakatifu atakavyoniongoza basi nitakufundisha. Hapa Mungu anasema na sisi kwamba watu wangu wameangamizwa kwa kukosa maarifa. Na anasema kama ukiyakataa maarifa na yeye pia atakukataa. Kwa hiyo maarifa maana yake ni kwamba ukishapata maarifa unakuwa ni mtu ambaye unajua kung'amua mambo, unajua kuchambua, unajua kabisa kwamba hili alilosema huyu ni baya, hili alilosema huyu ni zuri. Yaani unakuwa ni mtu ambaye una uwezo mkubwa wa kufahamu jambo ambalo mtu amelizungumza. Yaani mtu amezungumza kitu lakini wewe unafahamu zaidi, yaani unakwenda extra, yaani unakwenda zaidi ya ufahamu au zaidi alichokisema yeye. Hayo ndio maarifa, kung'amua mambo. Maanake ni kutegua mitego ambayo anaitega adui. Kuna watu sasa hivi ni wanadamu ni maadui kwa watu wengine, yaani wana mitego, lakini wanadamu ambao tumekuwa tukienda mbele za Mungu au makanisani au sehemu yoyote, tumekuwa hatuna maarifa ya kutegua mitego.
Kwa hiyo tumeangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Hii somo ni pana sana. Kwa mfano swala la sadaka limekuwa sadaka imegawanyika sehemu mbili. Sadaka inaweza ikaleta baraka, sadaka inaweza ikaleta lahana. Lakini asilimia kubwa ya sisi waumini sadaka inatuletea lahana kwa sababu tumekosa maarifa ya kutambua sadaka ipi impendezayo Mwenyezi Mungu. Yaani maarifa yetu ni madogo, hatujui kung'ang'ua mambo kwamba sadaka ipi inampendeza Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, mtu anaweza akatoa sadaka lakini moyoni mwake anakuwa na chuki na mtu, lakini moyoni mwake anakuwa haelewani na majirani, haelewani na ndugu zake. Yaani hajui kung'ang'ua jambo kwamba hivi mimi, hajui kujitathmini, hivi mimi kwa nini napeleka sadaka hii kanisani? Nani ambaye niko naye salama? Nani ambaye nimetengeneza amani? Yaani unakuwa una chuki na watu, unakuwa unachukia watu, unakuwa umebeba chuki, alafu unapeleka ile sadaka kanisani. Hauwezi ukabarikiwa. Ile sadaka itakuletea laana wewe pamoja na mtumishi wa Mungu atakayechukua ile sadaka. Kwa hiyo maarifa ni kung'ang'ua, kujua jambo kwa uwezo wa hali ya juu, kufahamu jambo. Ndio maana unakuta watu wengi sana wamekuwa wakipotea sana katika mafundisho haya. Yaani maandiko ya kwenye Biblia hii hapa yanahitaji uwe na maarifa makubwa ya kutoka mbinguni, maarifa ya kimbingu tunazungumzia. Ili ufahamu neno la Mungu lazima uwe na maarifa. Usipokuwa na maarifa, neno la Mungu hauwezi ukalifahamu. Maana yake Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako ndiye atakayekufundisha, atakayekujaza maarifa ya kutambua hili neno la Mungu linalenga nini. Watumishi wengi sasa wamekuwa wakichukua maneno ya Mungu kama kujinufaisha, kwa sababu waumini wamekosa maarifa, wamekosa kung'amua mambo, wamekosa kuchambua mambo, kwa sababu waumini wengi wamekuwa hawaombi maarifa kwa Mungu, wameomba vitu vingine, ndio maana wanazidi kuangamia. Kwa watumishi wanatumia ile system ya kuchukua neno la Mungu na kuliweka kwa watu ili wao wapate faida. Kwa hiyo lazima uwe mtu wa kumwomba Mungu kila siku akujaze maarifa, uweze kufahamu vitu vingi sana ambavyo wewe unavyoviona ulivyo hapo. Umeibiwa vitu vingi sana, umeibiwa vitu vingi sana pasipo kujijua. Sadaka hiyo hiyo unayoitoa ina baraka, sadaka hiyo unayoitoa ina laana. Utajuaje sadaka hii ina baraka na sadaka hii ina laana? Hapo inakuhitaji uwe na jicho la rohoni. Sadaka yenye laana ni ile ambayo unaenda kuitoa ukiwa na manunguniko, ukiwa umemchukia mwenzako, ukiwa uelewani na mwenzako, ukiwa hujatengeneza na mwenzako. Hiyo ni sadaka yenye laana. Sadaka ambayo hauna amani nayo unaitoa kwa sababu mtumishi wa Mungu ameniambia nitoe sadaka. Maarifa ya kung'amua jambo hauna, ndio maana unaangamia. Sio kila kitu. Jaribu kuomba maarifa, jaribu kuomba Mungu akupe maarifa, upate kujua mambo yanavyokwenda. Watumishi wengi wamekuwa wakitumia vitu, wakitumia maandiko, wakitumia vitu ambavyo ni vya ajabu ambavyo waumini wengi wamekuwa hawaelewi, lakini wanazidi kuangamia. Kwa hiyo Mungu anatuambia kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, ni kwa sababu hatumuombi Mungu atujaze maarifa tupate kufahamu. Mfano mtumishi wa Mungu anaweza akakwambia kitu kwamba labda unakuta unapitia situation fulani ya maisha, unapitia misukosuko ya maisha, anakupigia simu anakwambia ili utoke pale kwenye hilo situation, mtolee Bwana 50,000. Lakini unajua kabisa mimi kwenye akiba yangu na shilingi 50,000 na familia yako nataka ile, na ukiangalia mazingira nyumbani kwako ni magumu. Anakwambia ukitoa hii 50,000 ukirudi nyumbani Mungu anakujengea imani fulani, yani imani ambayo inakuua. Kuna imani ya kuua, kuna imani ambayo haiui. Yani imani ya kuua, anakujengea imani ambayo umuone Mungu kwa miujiza ambayo haipo. Kwa hiyo unajikuta unaangamia, unajikuta unaibiwa, unajikuta unaibiwa.
Mwisho wa siku unajikuta haufanikiwi, hauelewi mambo yanavyozidi kwenda kwa sababu umekosa maarifa. Maarifa ni kung'amua mambo, kujua hili ni baya, kujua hili ni jema. Jaribu kutathmini tu mangapi ambayo umepoteza vitu vingi sana. Na hata watumishi wa Mungu wengi wamekuwa wakifanya, yani tunaita wanafanya kama yani neno la Mungu wanalifanya kama biashara. Yani anachukua neno la Mungu analielezea kwa utashi wake pasipokuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, ili yeye afanye biashara, kwa sababu anajua watu hawa hawawezi kung'amua mambo na yeye ni kiongozi. Kwa hiyo anatumia lile neno kwa ajili ya kujinufaisha yeye na familia yake. Na ndio maana nakuhakikishia wewe mtumishi wa Mungu unayefanya hili jambo, haki ya mtu huwa haipotei. Na mwisho wa siku endelea kufurahi, endelea kuenjoy, wakati hawa waumini wanaofanya hiyo kazi ya kukuletea wewe unawanyonya na kuwaumiza, kwa sababu unaona wewe ni mjanja sana kwa hicho unachokifanya. Kwa hiyo unajifanya mjanja sana kuwafunulia watu maneno ambayo hata Mungu hajasema, ila kwa sababu unataka kitu kwa hawa watu. Unawaaminisha imani ambazo zinawapoteza, unawaaminisha imani ambazo unaweka kwenye umaskini. Sadaka impendezayo Mwenyezi Mungu ni ile sadaka ambayo unatoa kwa moyo na unatoa ulicho nacho, na unatoa ile sadaka ukihakikisha kabisa ile sadaka unayokuitoa kwa Mungu isiwe sadaka ambayo imetoka kwa njia za ovyo ovyo. Hebu waumini, jaribuni kumtolea Mungu kitu ambacho kimetoka katika haki. Yaani umekitafuta kwa jasho lako, kwa haki yako, na hakikisha utengeneze na wenzako. Hakikisha unapoenda kutoa sadaka usiwe unamchukia ndugu yako, usiwe unamchukia rafiki yako, usiwe unamchukia jirani yako, usiwe unamchukia na mtu yoyote. Tengeneza amani ili sadaka yako ikapokelewe kwa Mungu. Wewe muumini, tengeneza amani wewe mwenyewe, omba msamaha, tengeneza amani. Kama mtu amekukosea, muombe msamaha, tengeneza amani. Haijalishi hata kama hawakupendi watu wangapi, tengeneza amani ili upeleke sadaka yako kwa Mungu ikapokelewe. Sadaka ambayo ipokelewe kwa Mungu ni ile sadaka ambayo ni chafu. Moyoni mwako kama wewe ni mchafu, unamchukia mtu, kama unamsema mtu, kama unaiba, kama una majivuno, kama una uchafu wowote ambao ulionao wewe, hiyo sadaka ukipeleka kwa Mungu haipokelewi. Yaani unapeleka kama vile unampa mtu zawadi. Na ndio maana nakwambia wale watumishi ambao mnaendelea kuwaibia waumini, endeleeni kuiba, lakini haki ya Mungu iko pale pale, iko pale pale. Hebu jitathmini tu wewe hapo ulipo kwenye kipindi hiki unatazama, kuna mangapi umetoa sana sadaka, umejitoa dhabihu, umetoa kila kitu, lakini bado mambo yako hayawezi kufanikiwa. Ni kwa sababu ndani ya moyo wako hautoi kwa upendo, lakini pia ndani ya moyo wako unawachukia watu, unawasema watu, unawasengenya watu, una maugomvi na watu unaoishi nao, ndugu zako, majirani zako. Ndio maana sadaka ukipeleka haiwezi ikapokelewa kwa Mungu. Kwa hiyo maarifa maana yake ni kung'amua, ujue kung'amua mambo, ujue kutambua, yani ujue kabisa kwamba hili jambo sio, hili jambo ndio. Yani huwe mtu wa kwenda zaidi ya kufahamu jambo. Ndio nazungumzia maarifa. Kipindi kilichopita nilizungumzia ufahamu. Ukichukua neno maarifa na ufahamu ni vitu ambavyo vinaendana, lakini nilikuja kuelezea kidogo maarifa ili mtu aelewe nini maana maarifa. Maarifa ni ile uwezo wa kung'amua jambo. Yaani mtu anakuja mtumishi wa Mungu na jambo analielezea, wewe una uwezo wa kung'amua jambo, na huo uwezo haupewi hivi hivi, lazima uende kwa Mungu uombe toba ya kweli ya kutoka rohoni, na Mungu muombe maarifa. Omba maarifa kwa Mungu. Akisha kujaza maarifa, utaanza kufahamu vitu vingine ambavyo kumbe tunaibiwa. Maarifa ni kitu muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu. Usipokuwa na maarifa utaendelea kuangamia kila siku, kila siku utaendelea kuangamia, kwa sababu maarifa yanakuvusha, maarifa yanakupa kufahamu, maarifa yanakupa Yanakujulisha maarifa, na maarifa ambayo ili yakujulishe lazima ndani yako uwe na nguvu ya Mungu, uwe na nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako, kwa sababu sadaka impendezayo Mwenyezi Mungu ni ile sadaka inayotoka ndani ya moyo, ni ile sadaka ambayo haujagombana na watu, sahihishana na wenzako. Sadaka nzuri impendezayo Mwenyezi Mungu ni ile sadaka yenye upendo. Mungu anachoangalia ndani ya moyo wa mwanadamu, anaangalia upendo. Kama moyoni mwako umejaza upendo, hiyo ndio sadaka impendezayo Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukizungumzia maarifa ni somo pana sana ambalo yani ni kubwa na limechukua sehemu kubwa kwenye maisha ya mwanadamu. Na ndio maana kila siku wanadamu wameendelea kuangamia. Yaani watu wanaangamia kila siku. Watu wanaangamia. Na nikufundishe kitu kingine ambacho huwezi ukakifahamu kitu pasipo kuwa na maarifa. Kwa mfano, unaweza ukawa unaumwa kabisa. Sisi wanadamu tunatofautiana imani. Mimi imani yangu inawezekana nisitumie dawa na nikapona. Wewe imani yako ni ndogo, kwa sababu hata kama nikikuombea unakuwa na mashaka. Mtumishi wa Mungu anapokuambia usitumie dawa, angalia imani yako, ya kiwango cha imani yako. Mungu anamponya mtu kulingana na kiwango cha imani yake. Kama unaona wewe imani yako ni ngumu kuamini ulichoombewa, tumia dawa. Kuna watu wengine wana viwango vya imani vya chini, na ndio maana wengine wanakuta wanakufa. Yaani unakufa kwa sababu ya kukosa maarifa. Kuna mtu mmoja anipigia simu ananiambia, mtumishi wa Mungu, ninaumwa. Basi nikamwombea, Mungu akaniambia tayari atapona. Nikamwambia utapona. Lakini kwa sababu imani yake ni ndogo, akasema ngoja niende kwa daktari, kwa maana bado haamini. Wewe mtumishi wa Mungu usimkataze, mwache aende, mtengeneze taratibu apate kuwa na imani. Kwa hiyo unaweza kumwangamiza mtu tu kwa kitu ambacho wewe unaona kwamba huyu mtu ameshinda kumwamini Mungu, hajashinda, imani yake ni ndogo. Kwa hiyo maarifa ni somo ambalo linachukua sehemu kubwa ya maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo watu wengi wamepoteza maisha kwa sababu ya kukosa maarifa. Watu wengi wamepoteza mali kwa sababu ya kukosa maarifa. Watu wengi wanaibiwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Watu wengi wamekuwa maskini kwa sababu ya kukosa maarifa. Maarifa tu kichwani. Yaani kuna vitu vingi ambavyo nikivielezea hapa unaibiwa pasipo wewe kujijua, unaweza ukashangaa. Maarifa ni somo ambalo nimeichukua, lakini ni pana sana. Kwa hiyo Mungu anatuambia watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na Mungu amesema ukiyakataa maarifa na yeye atakukataa. Ndugu mtazamaji, usiangamie kwa kukosa maarifa. Vitu vingi sana nikivizungumza hapa nikiona watu mnaibiwa sana vitu vingi sana. Ila mkiambiwa watumishi, tukisema mnasema hiyo au tunamwonea mtumishi fulani wivu. Tunasema kwa ajili ya kujenga, kwa ajili ya kukutoa wewe kwenye ujinga na kupeleka kwenye ufahamu na maarifa. Ushakuwa na ufahamu tu, mimi ni furaha yangu. Ushakuwa na maarifa, mimi ni furaha yangu. Ninajua ukishakuwa na ufahamu na maarifa, mambo yako yataenda vizuri. Kwa hiyo tunawafundisha ili mjue. Mnaibiwa. Sisemi msitoe sadaka, ila nasema jitathmini sadaka unaenda kuitoa Jumapili kwa Mungu. Ujiangalie hiyo hela ulionayo ni ya haki. Ujiangalie ndugu zako mnaelewana, rafiki zako mnaelewana, majirani zako mnaelewana, na wao ambao kazini kwako mnaelewana. Tathmini tu mwenyewe hapo unapojitathmini mwenyewe, tathmini. Kuna watu hauelewani nao, kuna watu mnagombana, kuna watu ndugu zako tu mnagombana kila siku ni ugomvi. Jitathmini. Alafu hiyo sadaka unampelekea nani? Madhabahuni. Unampelekea Mungu. Kama mtu ambaye unaishi naye, jirani yako, ndugu yako haumpendi, huyo Mungu usiyemwona unampendaje? Kwa hiyo jaribu kutathmini kwenye maisha yako, jaribu kukaa chini na kuomba toba kwa Mungu ili akujaze maarifa, upate kuelewa, kung'ang'ua mambo, kujua. Ukishang'ang'ua mambo, tushakuwa na maarifa, ni furaha kwangu na ni furaha kwa Mungu. Maana maarifa yatakuongoza kujua jambo, Kutambua jambo hili ni baya, hili ni zuri, kung'ang'ua jambo. Alisema mtumishi huyu, je, ni hivyo alivyolisema au amesema tofauti? Unaenda zaidi, lakini kwenda zaidi sio wewe, ila Roho Mtakatifu aliko ndani yako ndiye atakupeleka zaidi ya ufahamu wa yule anayezungumza lile jambo. Roho Mtakatifu ndiye anakupeleka kwenye viwango vingine vya kutambua neno. Roho Mtakatifu akishakaa ndani yako, vitu vyote vinakuja, maarifa, ufahamu, hekima. Unafahamu mambo ambayo mwingine hawezi kuyafahamu. Unafahamu jambo ambalo mwingine hawezi kuya amefahamuje. Ni Roho Mtakatifu anakufahamisha kwa viwango vingine. Mimi hapa nakufundisha wewe kwa sababu mimi tayari Mungu amenijalia uwezo mkubwa wa kufahamu na kung'amua mambo. Lakini kwa sababu Mungu amenifundisha, nikasema na wewe nikufundishe ambaye uko hapo unakaa kwenye kiti chako, unatazama kwenye kipindi cha Saa ya Miujiza, ili Mungu akakujaze maarifa katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu akakufungua ufahamu katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu ukafunguliwa ufahamu, ukawa na maarifa katika jina la Yesu Kristo. Usiangamie. Mungu akakutetee, akakujaze maarifa, usiangamie. Mambo mengi sana ambayo nikiyazungumza hapa kipindi hatuwezi kumaliza. Ni mambo mengi sana ambayo maarifa ni somo kubwa na pana, pana sana. Kwa hiyo jaribu kutambua, jaribu kung'amua mambo, jaribu kuelewa, jaribu kuomba Mungu, muombe Mungu sana kujaze maarifa, ufahamu, ufunguliwe. Unawezekana umefungwa katika maarifa, kufahamu tu vitu. Ukishafahamu tu vidogo vidogo hivi, unaona mwanga, unaona nuru katika jina la Yesu Kristo. Leo nataka nikuombee katika jina la Yesu Kristo, Mungu akufungue ufahamu wako kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu Mungu akufungue ufahamu wako popote pale ulipo katika kipindi hiki, katika jina lako Yesu Kristo. Kwa damu yako Yesu ukafunguliwe ufahamu, ukawe na maarifa katika jina lako Yesu Kristo. Nakuombea wewe ukafunguliwe, ukainuliwe, ukawe na maarifa katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa ukawe huru katika jina la Yesu Kristo, ukawa na ufahamu na maarifa ya ajabu kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu yako Yesu, damu ya Yesu ikutembelee mahali popote pale ulipo. Damu ya Yesu itembee, damu ya Yesu itembee katika jina lako Yesu Kristo. Asante Mungu kwa kipindi hiki Baba, jichukulie utukufu na heshima na uweza. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uweza. Nenda ukampa ufahamu na maarifa makubwa mtumishi wako huyo ambaye yuko hapa anatazama kipindi hiki Bwana, ukamtetee, ukamkomboe Bwana, asiangamie. Neno hili Bwana likapenye kwenye moyo wake, na wewe Mungu jichukue utukufu katika jina lako Yesu Kristo. Nami nikiomba na kuamini Bwana umetenda. Mkono wako sio mfupi, mkono wako ni mrefu, na wala sikio lako sio zito. Bwana, katika jina lako Yesu Kristo, nikiomba na kuamini, nguvu zako ziko mahali hapa, zimeshuka, na huyo mtu amefunguliwa ufahamu na maarifa yake kwa damu yako Yesu Kristo. Nikiomba katika jina la Yesu, jina lenye nguvu, jina lenye uwezo. Asante Mungu kwa sababu umenisikia. Amen. Karibu sana kwenye kipindi chetu hiki cha Saa ya Miujiza, na kushukuru sana. Endelea kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube, Facebook na Instagram kwa majina yangu naitwa Prophet Cyprian Masanga. Mungu akubariki.